Na sababu tumepata fursa hii, naomba nitumie nafasi hii kwa wanambeya kwamba kwa pamoja tupaze sauti yetu kukemea matukio haya ya kikatili yanayoendelea nchini kwetu. Kama mtakubaliana na sisi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, ikikupendeza leo Mheshimiwa Waziri kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Kagera, wao wanazindua leo kampeni ya kupinga ukatili dhidi ya watu wenye ualbino. Sasa na wewe ikikupendeza sasa, kwa sababu viongozi wa mkoa wa Mbeya wako hapa, ukapanga nao siku, ukaitisha mkutano mkubwa wa Mbeya, wakaja Wanyakyusa sijui wakina nani kina nani na vyombo hivi vya habari, tukapinga matukio haya yanayoendelea katili, tukakemea, tukalaani, vyombo vya habari vikiwepo, viongozi wa dini wakiwepo, machifu wakiwepo, mila mbalimbali zikiwepo. Nina hakika tukikemea hili kwa nguvu zetu zote, sababu sisi ni sehemu ya Watanzania, tunastahili kuishi kwenye nchi yetu bila kubaguliwa, bila kuuawa, na inawezekana Wanambeya pia mkasema kwenye mauaji, kwenye matukio hayo, kukemea matukio hayo kwamba leo, kuanzia leo tarehe hii ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa atapanga pamoja na chama cha watu wenye albino Tanzania mkoa wa Mbeya, kuanzia leo mauaji na mateso kwa watu wenye albino Tanzania mwisho. Mbeya ikawa sehemu salama, lakini pia kupitia tamko la mkoa wa Mbeya na mikoa mingine nayo ikapokea ikaambukizana. Nina hakika Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mipaka yetu tukiimarisha, haya mambo hayatakuwepo. Lakini pia tutamani kujua hivi kama padri alimuomba kijana huyu baba yake na mtoto yule Asimwe ambaye leo hatunaye amefariki, aliomba apelekewe hivi viungo, alikuwa akipeleka wapi? Lazima tujiulize, tusije tukatibu tatizo la nje wakati kumbe ndani kule kuna kidonda bado. Ifike mahali sasa tuwaze mtandao huu uliko uko wapi, shina. Maana ukipata shina, Mheshimiwa RC, utapata mzizi. Tutumie greda, yani kwa namna yoyote hivi tung'oe, ili Watanzania wenye ualbino wapone, wasiishi kwa wasiwasi, wasiishi kwa mateso, watembee kifua mbele katika nchi yao. Na kama ni wanasiasa kweli wanajihusisha na haya, kama wapo hatujui, lakini na Watanzania wakajulishwa, wakawafahamu, ili ikiwezekana wawanyime na kura zao wauaji wa aina ile. Hakuna sababu ya kumtumia mwanadamu mwenzako afe alafu wewe uishi. Hakuna sababu ya kumtumia mwanadamu mwenzako afe wewe upate fedha nyingi. Haiwezekani. Kwa ni lazima sasa, na ikiwezekana pia na kwenye ule mkutano mkoa wa Mbeya kupitia uongozi wako sasa ukafahamu waganga wa kienyeji walioko mkoani Mbeya kwa hesabu yao, idadi yao, na wakapewa kazi. Kukitokea tatizo Mbeya, sisi tunawakamata ninyi, talia serikali talia na ninyi. Sasa hiyo inaweza ikatokomeza hii hali. Ndugu zangu hawa wao wakiishi vizuri, mimi najisikia vizuri, napata usingizi. Hivi sasa mimi silali, hata na wao hawalali, sababu hawajui hatima ya maisha yao yalivyo. Hawajui sasa kwamba waingie nyumbani saa ngapi. Na kama mfano kuna mtu anaweza akapata pesa kipindi cha kivuli, yani giza giza kidogo. Sasa mimi siwezi kufanya kazi juani nipate mahitaji yangu. Sasa tunakuwa na shida sasa, kwa sababu mchana hatuwezi tukafanya. Sasa wakati wa giza kidogo, ili upate sehemu ya kupika, kwa sababu sisi wakati mwingine tunaona usiku, wakati ambapo hakuna jua. Sasa unashindwa sasa kujihudumia, kwa tunaishi kwa mateso, uchumi wetu unadorora sasa kwa sababu tu ya watu wachache wasioitakia taifa letu mema.
Kwanza sisi haya matukio kwetu hayajajitokeza kwa sasa hivi na tunaendelea kumwomba Mungu asijitokeze. Lakini jambo la pili, tutakutana na wataalamu wote ambao wanahusiana na masuala ya tiba asilia ili tuweze kupeana elimu za mara kwa mara. Watu wote wale ambao wanajihusisha na tiba mbadala tutafanya mazungumzo nao ili kuweza kupeana elimu namna ya kutoa tiba pasipokuwa na uvunjifu wa kisheria wa aina yoyote. Lakini jambo la tatu, kupitia bajeti ya mwaka 2025/26 tulichokipanga sasa hivi ni kwamba kutokana na changamoto kubwa kwenye shule zetu hizi za msingi na sekondari, Tutaweka kwenye bajeti kwa ajili ya wale watu ambao wana changamoto au wana changamoto zozote zile kuona na namna nyingine mafuta. Kwa hiyo tunatarajia kuweka kwenye bajeti kwenye shule zetu, hasa halmashauri zote saba. Tutaangalia watu wenye albino Tanzania, hasa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Tutaangalia namna ya kuwawezesha mafuta, lakini pia kama tutakutana na hao wenzangu kuweza kuona namna bora ya kuendelea kutoa elimu kwenye jamii kwamba wao na wao wana haki ya kuishi, wana haki ya kufanya shughuli zao za kiuchumi pasipokuwa na hofu yoyote katika maisha yao. Kwa hiyo ndugu yangu Mole, sisi tunaamini kwamba una uwezo wa kushirikiana na sisi kwa kiwango kikubwa, na pale ambapo tutakuwa tunaona kwamba kuna umuhimu wa kukushirikisha ili uweze kuja, basi tutakupa taarifa kupitia viongozi wetu wa mkoa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.